Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi kuenjoy life, lakini kama mambo hayako hivyo basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa. Sasa leo hii tunazungumzia issue nzima ya msanii kutoka pande za Tanzania, Dar es Salaam 255, ambapo hapa tunamzungumzia moja kati ya wasanii wakongwe sana katika game la Bongo Flava, tunamzungumzia TID, yani Top in Da. Sasa TID ni kwamba siku ya leo asubuhi tu na mapema ni kwamba ameingia, kulikuwa kuna story ambayo ina trend sana katika kurasa za Instagram ambazo zinamhusisha TID juu ya kutoa povu juu ya moja kati ya televisheni nchini Tanzania inayokwenda kwa jina la Azam TV. Sasa TID ameandika katika ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba tangazo, tangazo, ni marufuku kwa Azam TV kuonyesha filamu yangu ya Girlfriend popote pale bila ya kunilipa haki zangu. Sioni sababu ya kuendelea kuibiwa haki zangu, na wadai milioni 300 kwa kurusha filamu hii bila kunilipa wala makubaliano yoyote. Kwa nini hamnilipi haki zangu? Hayo ni maneno ya TID akiwa kwamba anasema kwamba televisheni ya Azam TV imerusha filamu yake ya zamani sana ambayo inakwenda kwa jina la Girlfriend bila kumjulisha wala kumpa wala makubaliano yoyote kati yake yeye na wao katika swala zima la kuonyesha filamu hiyo ya Girlfriend katika channel ya Azam. Sasa TID yeye mwenyewe ndo amekuja juu kwa kusema kwamba anawadai shilingi milioni 300 kwa kuonyesha filamu yake bila makubaliano na yeye. Sasa je, wewe ukiwa kama ni mdau na mfuatiliaji wa story kama hizi, basi hebu dondosha maoni yako. Unaonaje swala zima la TID kuclaim shilingi milioni 300 kwa Azam TV kwa kutokana na issue ambayo imetokea kuonyesha filamu yake ya Girlfriend bila makubaliano naye? Dondosha maoni yako na pia vile vile kuwa karibu nasi ili usipitwe na update na story kibao ambazo zina trend katika social media na maeneo tofauti tofauti. Basi hakikisha unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tunapodondosha update mpya katika channel hii. That's it. Your boys out. You dig.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.